Huhali gani mtazamaji wa Maelezo TV? Ni matumaini yangu kwamba hu buheri wa afya, na kama miongoni mwetu kuna mtu ambaye afya yake kidogo haiko vizuri, basi tuzidi kuombeana kwa Mwenyezi Mungu ili mambo yote yawe sawa. Jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wengine walikuwa wamepumzika, wengine walikuwa katika majukumu ya maadhimisho hayo ambayo hufanyika kila mwaka mwezi wa kwanza ambayo ni Januari tarehe 12, ambayo inakumbukwa kwamba Zanzibar iliweza kujipatia uhuru kutoka katika ukoloni ambao walikuwa katika utawala wa watu wengine. Wazanzibari waliweza kujipatia uhuru wao, wakawa na maamuzi katika nyanja zote, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na sasa tujikumbushe kidogo au tuone kile ambacho kilijiri kwa siku ya jana. Tukianza naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla.
Mheshimiwa Rais, sherehe zetu za mapinduzi za mwaka huu zilikuwa na jumla ya matukio 18. Kati ya matukio hayo tumeweza 9 na miradi mitatu tumeweka mawe ya msingi kwa ujumla yake yenye thamani ya milioni 46 172 milioni laki 920 elfu na 20. Miradi yote iliyofunguliwa imeijengea uwezo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa huduma bora za kijamii kwa wananchi ambao ndio wadau wakuu wa kuvuna matunda ya mapinduzi.
Na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yeye alieleza jinsi alivyojipanga kuendeleza na kudumisha dhana ya mapinduzi hayo.
Niliapa kuilinda katiba ya Zanzibar ambayo inatambua mapinduzi ya mwaka 1964 na inanitaka niyalinde na kuyadumisha kwa faida ya kizazi cha sasa na vijavyo. Niliahidi kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Dhamira yangu na ya serikali ninayoiongoza ya kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Ni maoni yangu kuwa wakati sasa umefika tuhangaike na uchumi wa mapinduzi. Maana kama nilivyosema awali, shabaha ya mapinduzi ilikuwa ni kustawisha maisha ya Wazanzibari. Ndio maana hata baada ya mapinduzi hayati Rais Abeid Amani Karume alitamka kuwa mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi. Miongoni mwa hatua za mwanzo ambazo nimechukua ni kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Tutumie siku hii kutafakari tulipo, tutafakari tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Tuitimie pia kwa kuwaombea dua marehemu wetu ambao waliyatoa maisha yao muhanga katika kuhakikisha sisi sote tunagomboka. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amin.
Na baadhi ya watu waliotembelea mitandao ya kijamii ya msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Dr. Hassan Abbasi katika kurasa zake rasmi. Huyu hapa tunaanza naye Jonathan Ainea Stephen anasema heri ya siku ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Abakar Saidi Bakar anasema heri ya siku ya mapinduzi. Gibson Talented King anasema pamoja daima. Malimi Nhandala anasema amani izidi kutawala. Kilale D King anasema mapinduzi daima. Justini Mzilai anasema hongera sana, tupo pamoja na wenzetu wa Zanzibar. Al Ramadhani Kihio anasema mapinduzi daima. Shaz Njogojo mwenyewe ameweka hapa alama ya watu wakiwa wameshikana mikono, bila shaka akimaanisha kwamba mshikamano daima. Na huko katika mtandao wa Instagram anajiita afya underscore na urembo, mwenyewe ameweka alama ya kupiga makofi akionyesha kwamba ni furaha iliyoje kuona mapinduzi yanaendelea kutekelezwa katika hali ya uchanya. Lakini huyu Abinel Bai anasema we love TZ, ameweka na alama ya moto na alama za kuonesha kwamba Mwenyewe anakubaliana na kile kinachoendelea. Boda .man.1 anasema viva mapinduzi, viva. Na Margaret Shule mwenyewe amemaliza na alama ya kupiga makofi. Mtazamaji wa Maelezo TV, hayo ni machache kati ya mengi ambayo Watanzania wazalendo ambao wametembelea kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali kutoka katika Twitter, Facebook na Instagram wameweza kutoa maoni yao kutokana na maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kusi uendelee kutembelea kurasa hizo za msemaji mkuu wa serikali ili kujipatia au kujionea kile ambacho kinajiri kutokana na mambo mbalimbali ambayo serikali ya Tanzania inayafanya. Karibu na nikusihi tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Adelina John Bosco, nikutakie siku njema.